Wewe ndio muda wote kusema kifo hapana. Yaani hiyo imeshatokea, imeshatokea. Hivi kinachobaki ni kuwaza masomo, kuwaza masomo. Sababu mwisho wa siku tuna
Yaani hapa amani sina.
Nione wanalombaya, Mola nione wanadamu wabaya, nione ah, machoroni pa nuru niangaze kwa
Hivi unawezaje kugundua mambo ambayo bado hayajatokea na kusaidia watu?
Sina majibu ya swali lako moja kwa moja kwa sababu mimi mwenyewe sifahamu nawezaje kugundua. Ni ile tu naanza kuhisi hali na nikijaribu kufuatilia ile tukio inakuja linatokea kweli, basi ndio inakuwa hivyo. Sina namna yoyote ambayo nafanya ili niweze kugundua.
Sawa. Sasa kwa nini unashindwa kutambua upendo wangu juu yako?
Upendo wako?
Yes.
Labda sijajua anayenionyesha kwa sababu mimi sioni kwa uwezo wangu. Mungu mwenyewe ndio huwa anaamua sasa nione. Maybe yeye hajaamua kunionyesha upendo wako. Madam, ni hivyo tu.
Kwa hiyo yeye anakuonyesha mambo mabaya tu, lakini mambo mazuri mazuri kama haya.
Sijajua.
Anyway, Sahil, mimi leo kweli nina shida fulani. Na ndio maana nimekuleta mazingira kama haya ambayo naamini hakuna mtu yeyote zaidi yangu mimi na wewe. Mwili wangu yani haupo sawa. Yaani mwili wangu leo kuna kitu najisikia, natamani yani unikumbatie kwa nguvu. Afu kumbato zito. Nahisi kuna kitu nitakuwa nimekihili.
Madam. No, madam. Kwanza hapa ni eneo la shule. Lakini pia wewe ni mwalimu, mimi ni mwanafunzi. Haitaleta picha nzuri hata kidogo. Please madam. Usije ukafanya hicho kitu.
Yaani tazama macho yako. Macho yako yamejaa utulivu mno ambao unanifanya mimi mwenyewe najisikia niko salama. Achana na hayo mambo bwana. Relax.
Ha! Sijaona.
moyo nashindwa kuhema, muda wote unazima. Nilimpenda kwa sana, ananidharau mpaka nawaza labda nyota yangu imefifia. Aloita njema kufa kuzikana amekimbia. Reswa ina maana, mara kutwa kucha nipo kama mfiwa.
Sahil,
Nilipozama kujali upendo nilompatia.
I'm so sorry.
Hodi hodi mganga, lawile nipige nyanga, niloya bananga mwenzenu amenirudia. Nyumba niloijenga wapangaji kuja panga, ya Rabbi nashikiwa panga na kodi nadai. Ama ndo nyota yangu, nyota yangu, nyota njema imepotea, ile nyota yangu.
Doris, wewe ni chanzo ya haya yote mimi kunikuta. Wewe ndio ulikuwa kila siku unanishauri kwa mume wangu atakuwa amejirekebisha. Kila nikitembea nilikuwa natembea na akili yako na sauti yako pia. Na mimi pia nikaamini kweli. Ikiwa kama mwanamke nimeamua tu kumsamehe mume wangu. Ila leo nimekuja kupata mateso ambayo sikutarajia. Sikutarajia kama ningekuja kupitia mateso yote haya. Wewe ndio uliniambia mume wangu mimi hatakuwa tena na roho mbaya. Ona sasa, kwa mimi nimekuwa chakula cha nyoka yake kilimo.
Sarafina, mimi sikujua kama hayo yote utapitia. Sarafina, mimi nilimuonea huruma kutokana na yale mateso alikuwa anapitia, na ndio maana nimediriki kuja kukuambia wewe umsamehe mumeo, lakini hayo yote mimi sikujua. Laiti kama ningejua ningekuja kukuambia kwamba umsamehe mume wako.
Naomba nisaidie ndugu yangu, nisaidie mimi niweze kutoka niende nyumbani.
Naogopa Sarafina, na mimi kisinikute kama iko kilichokukuta wewe. Lakini sawa, mimi nitakaa naye chini kuzungumza naye na imani atanielewa tu. Umesikia? Basi sawa, mimi naenda. Pole.
Shemsa, samahani, naomba tuzungumze mara moja. Zanura yuko wapi? Atakuwa katangulia huyo. Kwanza niseme samahani sana kwa kupotezea muda wako kuja hapa kunisikiliza. Lakini pia Shemsa, uniwe radhi kwa yote ambayo yametokea hapo nyuma. Naomba unisamehe sana kwa niliyokufanyia, kwa sababu yote haya ambayo mimi nimeyafanya hapo nyuma sikuyafanya kwa kupenda Shemsa. Ni msukumo tu wa mapenzi ambao uko moyoni mwangu juu yako. Yaani kuna wakati tu nilijikuta, yani moyo tu unanisukuma kufanya chochote kile ambacho mimi kwangu nahisi ni sahihi ili nikupate wewe. Na hasa hii ilikuwa inakuja kwenye akili yangu pale tu ambapo najaribu kuzintroduce hisia zangu kwako alafu nashindwa kunielewa. Mimi naomba unisamehe sana. Lakini wewe Shemsa unafahamu kabisa kwamba mimi nakupenda tena kwa dhati. Na mimi dhamira yangu na nia yangu bado iko pale.
Headboy uliofulia. Samani Mheshimiwa Rais wa shule mstaafu Shamsa, unaitwa na Sahil, ana zawadi nzuri, ana zawadi pendwa kwa ajili yako.
Unasema kweli? Kwa hiyo yuko wapi?
Nifuate. Headboy. Headboy mstaafu.
Na wewe kama unataka kuona, nifuate.
Sahil. Sahil. Jamani, mbona unaondoka wakati umemtuma MK aje kuniita aje uchukue zawadi zangu?
Zawadi yako?
Ndio, wewe umemtuma MK.
Sahil mimi hakuniagiza, ila mimi mwenyewe tu nimeamua nikuokoe. Kutokana mimi namjua yule gaidi. Anaweza kukubaka pale pale. Yeye namjua anaanzaga hivi hivi yule. Kwa hiyo mimi nimekuokoa tu, mnaweza mkaendelea, mimi naondoka.
Wewe
Aku sipo. Mimi naondoka.
mnaweza mkaniambia mnafanya nini hapa? Ndio maana mnabakwa bakwa ovyo, kwa sababu mnajirahisisha mno kwa wavulana. Ondoka.
Lakini madam,
Lakini nini? Go. Na wewe Sahil, hebu kuwa makini basi. Mimi sipendi unavyokuwa na mazoea na hao watoto watoto.
Madam,
Olololo, olololololololo. Ona mimoyo puma, mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea?
unaweza kuniambia kwa nini ukihitaji niwe na mazoea nao?
Siwatanizikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, mikifaranga we mwewe usinache mwenyewe nita hali nitasharukani wa ubavuni nyonga sabuni nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kingi, nikampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kozani nyama nazikuta chini, naonewa, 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 naelewa, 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 naonewa, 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 naelewa, naelewa, naelewa.
I love you.
Kaka, mimi nimeona bora turudi kule kwa mume wangu, kwa sababu sasa hivi mume wangu kwa hali aliyokuwa nayo ile, kiukweli hana msaada zaidi yangu. Kwa mimi nilikuwa naona tu bora tu niende kule nikamhudumie kama nilivyokuwa namhudumia zamani.
Lakini mimi sina imani na Kipombogo. Sina imani naye kabisa. Alafu dada, kumbuka siku zote nyoka ni nyoka tu. Mtu mbaya ni mtu mbaya. Unataka kurudi kwa mume wako ili iweje?
Ni kweli kaka, lakini mimi siwezi kuamini maneno ambayo wanaosema mtu akiwa nyoka ni nyoka. Hapana.
Kwa hali aliyokuwa naye sasa hivi mume wangu atakuwa amebadilika sana tena sana, hawezi tena kufanya mchezo aina yoyote. Kuwa na imani kaka,
Kwa hiyo unataka kurudi kwa mume wako, si ndio? Sawa. Lakini mimi sina imani na Kipomboko. Sina imani naye kabisa.
wewe kuwa na amani tu.
Lakini nilimwambia dada yangu Mama Sarafina kuwa sina imani na Kipombogo, lakini hakutaka kunisikia wala kunielewa. Angalia matatizo yanayomkuta sasa.
Ni kweli unachokizungumza. Hapa kinachopaswa ni kumtafuta tu.
Afadhali nimekuona Mama Doris. Namtafuta dada yangu Mama Sarafina. Si utakuwa umemuona?
Mama Sarafina sijamuona na miezi kama miwili hivi. Hata kama nikienda pale kwao pale kugonga sifunguliwi mlango. Mimi nilijua labda upo kwako.
Hapana. Basi sawa, asante. Tuondoke.
Yaani yule nyoka sijataka tokea wapi jamani, maana anatia huruma Kendi.
Ile ni ajali tu imetokea jamani, na kwa mazingira ya shule yetu hii miti miti kama hivi miarobaini. Kwa hiyo kikubwa sisi tumuombee tu Mungu arudi salama.
Kwanza ninavyojua mimi nyoka kae kwenye mwarobaini. Wewe uliona wapi?
Ya, labda huyo nyoka wa kichawi.
Sasa mimi nashangaa. Hii haogopi watu. Maana tumekaa kibao pale.
Kumbe wewe nyau.
MK. Vipi umechanganyikiwa? Yaani wenzako tuko hapa tunawaza mwenzetu Kendi ameng'atwa na nyoka, unakuja hapo unaanza kuita watu nyau.
Kendi ameng'atwa na nyoka?
Ndio, kwani uelewi au?
Kwani ulikuwa hujui?
Wewe. Nataka tupo serious hapa. Tunaanza mwenzetu huko hospitali sio anaendelea hali yake, afu wewe unatuletea ujinga.
Jamani. Lakini kitu ninachokiongea hapa mimi sio joke. Naongea kitu chenye serious. Kwa macho yangu mawili nimemuona Zanura akigeuka kuwa paka mkubwa mwenye mirangi mingi mingi.
Unakumbuka siku ile pale ulikuja ukatuambia bibi sijui amebadilika paka pale, unakumbuka?
Tutakuendelea tutakuja tena, sikia?
Mnafanya nini hapa?
Tuna discuss mwenzetu ameng'atwa na nyoka.
Mpo hapa kwa ajili ya masomo au mpo hapa kwa ajili ya kujadili mambo yasiyowahusu?
Tunajadili mambo yanayotuhusu.
Sasa hii sio sehemu ya kujadili. Nendeni mkasome. Toka nenda darasani.
Sole saa.
Okay.
Nimesikia Kendi ameng'atwa na nyoka. Yuko wapi?
Ya, ni kweli Kendi ameng'atwa na nyoka, lakini ameongozana madam pamoja na wanafunzi wengine kumpeleka hospitali.
Hospitali. Naomba wapigie simu waweze kurudi. Wasimpeleke huko hospitali.
Naomba nisikilize vizuri Sahil. Sisi tumewasiliana na mzazi wake na unajua kabisa mzazi wa Ken ni daktari. Ametuambia tumpatie huduma ya kwanza kwa ajili ya kuzuia sumu isije kapanda. Tumempatia huduma ya kwanza ili kuweza kuzuia sumu isije kapanda, lakini ametuambia kwamba tumpeleke hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Sijajua wewe unazungumzia nini?
Saa. Nyoka aliyemng'ata Kendi sio nyoka wa kawaida. Huko hospitali ambako wanampeleka huko, watakapothubutu kumchoma sindano tu, hataweza kusurvive hata kwa sekunde 5. Atafariki. Please sir, nilikuwa naomba tu waambiwe waweze kurudi. Wasimpeleke hospitali.
Mimi nadhani sisi tungemsikiliza kwa sababu huenda akawa yupo sahihi.
Hamna kitu cha namna hiyo. Okay, anyway, acha niwasiliane na baba yake tuone kama atakubali ofa yako. Yes, hello Mr. Kodi. Habari ya muda huu? Safi. Kuna mwanafunzi mmoja alikuwa anaomba kwamba Kendi asipelekwe hospitali, akimaanisha kwamba nyoka aliyemng'ata sio nyoka kumpeleka hospitali. Okay, sawa. Okay. Amesema hapana, aache aende hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Hata mimi nataka nishangae. Hivi mtu ang'atwe na nyoka asipelekwe hospitali apelekwe wapi? Na tokea lini wewe umekuwa na professional daktari?
Sawa sawa. Naomba ruhusa mimi nielekee huko hospitali.
Sawa?
Sawa.
Sahil, take care huko uendako.
Thank you.
Sahili, umekuwa mtu wa kuzuia mambo yangu yasifanikiwe, umekuwa kiziwizi. Sasa naenda kukushusha kabisa nyota yako, na hii ndio itakuwa mboko ya kiboko.
Sahil, una shida gani?
Watu na nyoka,
Nyoka? Tena basi nikupeleke hospitali. Mbona bado umesimama?
sio kunipeleka hospitali.
Sasa tunafanyaje? Unapozidi kusimama hivyo, huoni kama ndo inakuwa shida?
Namsubiri babu yangu anakuja hapa, atakuja kunisaidia. Nimesimama hapa kwa sababu nitakapozidi kutembea ndivyo na sumu yake itakavyotembea mwilini, lakini nikisimama hapa hataweza kunidhuru, hana uwezo wa kunidhuru mimi.
Sahil, huoni kama hiyo haiko sawa? Wewe uko shule, babu yako yuko nyumbani. Anapata vipi hiyo taarifa sasa?
Babu yangu anahisia sana na mimi, tayari ameshafahamu huko alipo, na kwa sasa yuko njiani anakuja hapa. Wewe nenda tu darasani huko,
Basi sawa, tumsubirie wote, babu yako akifika mimi nitaenda.
wewe nenda tu.
Nafikiri kila mmoja wetu anafahamu, tunafahamu kuwa Kendi tulimpeleka hospitali baada ya kung'atwa na nyoka. Madaktari walifanya juhudi zote za kuhakikisha kwamba wanaenda kuokoa uhai wa Kendi, lakini kwa bahati mbaya haikuweza kufanikiwa. Kendi Kodi, Kendi amefariki dunia.
Ola, ola, oh, mama, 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 ah, nione, ah, oh, la, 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 la. Baba nione, wanadamu wabaya,
Sahi.
Babu.
nione roho mbaya, la nione wanadamu wabaya, nione, ah,
Nilijua utakwama. Nipe mkono. Tuendelee.
nuru nipa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru, ah, wamekufuru, ah, wanadamu.
Hapa pana msiba.
Yeah. Mwanafunzi mwenzetu ameng'atwa na nyoka.
Kabla kugusa
Ni yule nyoka ambaye sio wa kawaida.
Huyu mwalimu mkuu Kipombogo yuko wapi? Ofisi yake.
Ofisi yake ile pale, lakini naona imefungwa pale.
Amenikimbia mimi, lakini muda wote alikuwepo. Walimu wangu samahani, nadhani nimekuja bila kuwasalimia. Kwanza poleni sana.
Asante sana mzee.
Lakini pia niwaombe kwa mara nyingine, huyu kijana wenu ambaye ni mwanafunzi wenu Sahili, naomba nimtume hospitali kwa huyo binti ambaye amefariki aligongwa na nyoka, ili aende akaniletee majibu aliyokuwa sahihi.
Sawa mzee.
Sahihi, nenda hospitali.
Sawa.
Haya, akaniletee majibu aliyokuwa kamili.
Sawa.
Nakusubiri hapa.
Kamari